Paula baada ya kuzindua brand yake mpya Skin Lux, na of course watu wengi sana umewakaribisha hapa, mastaa wengi sana. Hongera sana kwa watu wakubwa ambao wamefikia hii Paula.
Asante.
Ilikuwaje safari yako mpaka kuelekea kwenye Skin Lux baada ya biashara nyingine kuzifanya kwa muda mrefu, lakini pia ulikuwa ni mama, umemaliza sasa hivi umeibuka na brand mpya sokoni?
Ilikuwa rahisi kwa sababu mimi yani ngozi yangu as you can see ni nzuri. Kwa hiyo nikaamua niachane na duka kwanza, ni focus na mambo ya skin.
Tatizo unanisukuma wakubwa, nitasimamaje?
Yeah.
Watu nimeona pale Marioo wakati amekuja mwanzoni, wakati tunaanza hii hafla hakuwepo kabisa, lakini alivyokuja pale akatambulishwa kwamba Marioo ameplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba wewe unaingia kwenye brand hii ya Skin Lux. Hem, tuambie ilikuwaje mchango wa Marioo?
Yeah, na mchango almost 80%. Yeah, amenisaidia.
Okay.
Okay, sawa Paula, najua mpaka umeamua kuingia kwenye biashara hii, labda pengine kuna kitu ambacho labda ulikiangalia wewe. Una mara nyingi tunakuona una deal na mambo ya urembo na wakati mwingine pia una marafiki zako ambao wanapenda urembo. Labda kitu gani cha msingi ambacho ulikiona kwenye mambo ya urembo ukaamua kuja na product yako rasmi kabisa?
Mara nyingi yani nikienda sehemu wananiuliza unatumia nini? Kwa hiyo nikaamua yani kitu ambacho ninatumia niwaletee na mashabiki zangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Najua biashara kama hii wa pengine labda mashabiki zako wanaweza kuona kwenye mitandao ukasema, oh, Paula labda yuko kuna mtu nyuma ya biashara yake, labda pengine kuna mtu ambaye labda anakupa backup ukiachana na mama yako mzazi na Marioo mwenyewe, I mean, na Marioo mwenyewe.
Hapana, ni mimi mamangu pamoja na mume wangu mtarajiwa.
Mimi hujanitaja.
Wewe una support yangu ya matangazo. Ananipa support ya matangazo, yeah.
Paula, moja kati ya swali ambalo pia mimi nilitamani kulisikia lakini pia nimekutana nalo kwenye mitandao baada ya kutizitizi hizi clip ambazo tulikuwa tunaziposti hapa. Tunakumbuka last time tulikuwa pale Sinza na mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza, oh, Paula alifungua biashara yake pale Sinza, at the end of the day hatukuona mwendelezo wake, ameanzisha biashara nyingine tena, biashara ile ya nguo ilimshinda, ndio maana amekuja na biashara nyingine. Hebu wajibu mashabiki zako ambao pia labda wanakufuatilia, labda pengine hawakuona mwendelezo wa ile biashara ya mara ya kwanza.
No, haijanishinda lakini nimeamua ni base na kitu ambacho yani nakipenda na kinanipa passion.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo ile biashara haipo tena.
Yes, haipo.
Okay.
Kibiashara
Juma, umesikia?
Ndio ipo sasa, kwani nimekujibu vipi mnafiki wewe?
Sawa. Ametudanganya huyu.
Ha?
Amesemaje?
Alituambia ile biashara ipo itakuja, umesitisha kwa
Ah, unajua nimewaambiaje?
Ehe.
Hawa hawajanielewa. Unajua hawa hawajasoma, mimi nimesoma nje ya nchi. Biashara ziko hivi.
Juma muongo sana.
Biashara hakuna mtu unayemshinda biashara. Biashara unaiweka pending, unaenda kwenye kitu ambacho usiogope kujaribu kufanya kitu.
Yeah.
Ukiona kitu fulani kinakuzalishia basi kishike. Wakati kile kinazaa, hiki unakiinua kilicho weka. Ndio hivyo biashara. Mimi si mfanya biashara mkubwa.
Yes, haijanishinda.
Haija kushinda.
Yes.
mimi nataka uniambie kipi ulijifunza, kwa sababu ulifanya biashara ya nguo lakini tunaona haikuwa na mwendelezo. Leo umefungua biashara yako mpya, ni kipi utakiongeza ili kuendelea kuifanya biashara yako ya sasa hivi isidrop kama ile ya kwanza labda?
Vitu vingi, surprise nyingi zinakuja, kwa hiyo jiandaeni.
Okay.
Yeah. Tegemee vitu yani vipya. Ni wenyewe nitawashangaza.
Sawa Paula, mnajua mashabiki zako na wateja wako labda pengine wana hamu sana kupata hizi product ambayo pia umeitambulisha leo. Wanaipata vipi? Labda kwenye mitandao yako, wapige simu ipi, wana namna gani? Ama kuna sehemu special, kuna duka rasmi?
Soon tuta launch duka letu ambayo itakuwa Kariakoo. Alafu pia tuna website ambayo mtu anaweza kanunua online. Akinunua online anapata 20% sale yani. Tofauti na bei ya kununua madukani.
Okay, sawa. Utofauti wa product yako hii na bidhaa zingine ukoje?
Utofauti ni mwingi, try it utaona.
Okay.
Yeah.
Roger ndio kuchukulia.
Na mzigo umejaa kiasi gani? Labda pengine wanasema au Paula ametuvizia mzigo, alafu ukimpigia simu anakuambia mzigo umeisha.
Hapana, mzigo upo wa kutosha.
Sawa Paula, tuzungumzie swala la ndoa ambalo Juma ulikuwa unalipigia kelele sana leo hapa.
Hapo sasa ndo kwenyewe.
Ehe. Hem, tuambie wewe na mashabiki zako, mashabiki wanaompenda Paula, Barbie Girl, waambie ndoa ni lini na plani zenu zikoje?
Ndoa inaitwa na Mwenyezi Mungu jamani.
Eh?
Muda ukifika mtaona.
Mmeshajadili tarehe lakini na mume wako
Muda ukifika mtaona.
mpaka umebadilisha dini Paula?
Kweli unampenda Omari.
Eh?
Mashallah. Unaitwa jina gani lile jipya kweli?
Hem, litaje kwanza lile.
La Kiarabu Sheila.
Sheila.
Sheila. Mashallah. Hongera dada yetu Sheila.
Asante.
Umeshaanza labda kwenda masjidi kupiga rakaa kidogo?
Ndio.
Nimeanza kumfundisha taratibu taratibu.
Tumpe maua yake sana Bwana Omari.
Niambie Marioo anakuambia nini when comes mkifikia kwenye mada za ndoa?
Jamani, hayo ni mambo yetu, yani personal, siwezi kusema.
Naamini hata mashabiki wako Baby Girl wanatamani kusikia ku experience kwa sababu wanapenda couple yenu. Couple yenu ni moja kati ya couple bora sana sasa hivi hapa Bongo.
Soon mtaona mambo mazuri, jiandaeni tu.
Una plani labda ya kumpatia Marioo mtoto wa pili kwa sababu Amara amekuwa mkubwa sasa hivi?
Tayari mjamzito.
Acha bwana Juma.
Anacheka cheka tu hapo.
Hebu muangalie vizuri.
Tayari. Sasa hapo utaonaje mimi tumbo chonde?
Amara ashakuwa mkubwa sasa hivi.
Mjamzito jamani.
Ah, hongera.
Plani ipo.
Sasa anaishi na mume tena jamani. No.
Tunaongeza mtoto kabla ya ndoa Paula.
Mzee Mgumi alikataa hili, nakumbuka sio bebe. Unakumbuka ile? Alisisitiza sana anko.
Nakumbuka.
Okay. Ni kweli mjamzito?
No comments.
Ah, sawa Paula, tuambie wasanii ambao unapenda kuwasikiliza nje ya Marioo, nje ya mume wako. Wa Bongo Flava, wa kiume na wa kike.
Wengi, kuna Nandy, Jay Melody, wako wengi.
Tutajie kwa majina. Eh?
Yeah.
Mbona umetaja wawili au wengi ni wapi? Watano tu basi.
Wewe umesema wa kike wa kiume?
Wa kike na wa kiume, aunganishe.
Kuna Zuchu au utakosikia hivyo.
Yeah.
Kuna Zuchu, kuna Nandy, kuna Maua Sama. Wengi anasikiliza.
Kuna Alikiba, kuna Vanilla, eh.
Sina kuna Ali
Okay.
Yes.
Sawa Paula. Wako unamsaidia Marioo kutatua matatizo ambayo anakutana nayo.
Dogolema vipi?
Dogo Lema. Dogo Lema unamsikilizaga wewe?
Dogo Lema unamsikia?
Ndio namsikiza.
Anampenda kweli Dogo Lema huyo.
Unampenda Dogo Lema?
Eh, anajitahidi.
Ipi wimbo wako unaipenda?
Weekend.
Weekend si.
Anampenda Dogo Lema huyo hatari.
Eti kweli unampenda Dogo Lema?
Anapambana, kwa nini yani tusimpende jamani, msapotini.
Okay.
Nimependa yeye. Sawa bwana Paula, shukrani sana.
Basi tumwache Paula bwana. Paula sio mwongeaji.
Sawa.
Waambie basi mashabiki zako waipateje skin hiyo Skin Lux wanaipataje na nini?
Asante. Nini, tuna namba zetu za simu tumeweka kwenye Instagram yetu, pia inapatikana kwenye website, link ipo kwenye bio ya Skinlux account. Pia soon tunafungua duka letu. Naomba wanisupport sana, mimi nawapenda.
Tunakupenda pia Paula.
Anko Juma alisemaje?
Unanisuta tena.
Anko Juma alisema kwamba kwenye biashara kama hizi lazima uongeze ubunifu kidogo kwenye masuala ya matangazo kama wanavyofanya wakina Masha.
Yeah.
Wakati mwingine tunaona mitandaoni na nini, mambo ya kujichetua kidogo na nini. Paula, wewe ni mtu aibu aibu kweli, utaweza kwa hizi shughuli?
Inabidi aweze.
Nitaweza. Huoni siku hizi yani ninajitahidi, naongea, nafanya hivyo.
Utaweza kujiburuza kwenye matope?
Nitaweza.
Eh?
Yes.
Okay, all the best shemeji yetu.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.